Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji, lengo ikiwa ni kukuza uchumi wa nchi lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hayo ameeleza kwenye mkutano wa jukwaa la uwekezaji wa visiwa vidogo na uhifadhi wa bahari Zanzibar. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa uwekezaji unachangia asilimia kubwa katika uchumi wa nchi, huku ikiwa ni mpango wa serikali kufikia hadi mwaka 2050.
We welcome all potential investors to take advantage of investing in this mega project.
Tunawakaribisha wawekezaji wote watarajiwa kuchangamkia fursa ya kuwekeza katika mradi huu mkubwa wa visiwa.
The government will continue to improve the business environment in Zanzibar to make it more conducive and investor-friendly by increasing incentives and improving that the conservation of our marine environment is not just a responsibility, but a shared duty.
Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya biashara Zanzibar ili kufanya kazi zaidi na wawekezaji kuwa rafiki. Kwa sababu uhifadhi wa mazingira ya bahari si jukumu tu, bali ni wajibu wa pamoja unahitajika kukusanya juhudi za mashirika ya kiraia, ya serikali, sekta binafsi na jumuiya ya kimataifa.
It requires collective efforts by government, private sector, civil society, and the international community.
Hali ya uwekezaji katika visiwa pamoja na maeneo ya pembezoni mwa bahari ikoje?
Kwa upande wa miradi ya visiwa mpaka sasa ni jumla ya visiwa 17 vimeshawekezwa na makampuni 16 ikiwa ina jumla ya mitaji wa dola milioni 385.4. Kwa kushirikiana hivyo, mikakati yetu ni kwamba kuhakikisha visiwa vile haviwekezi zaidi ya asilimia 10 ya eneo la kisiwa kile, lakini zaidi katika mkataba wetu ni kwamba ni lazima mwekezaji awe anatunza mazingira, na mkataba huo lazima mwekezaji ausaini kupitia cheti chake cha uwekezaji.
Kwa hivyo uwekezaji huu unakwenda vizuri, na tija kubwa ambayo tunaipata katika uwekezaji huu ni swala zima la ajira kwanza. Ajira ambayo zitakuja kama tulivyosikia huku, visiwa hivi vitaleta ajira sio chini ya watu 6,000. Ni ajira nyingi sana kwa nchi kama hii. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile visiwa vitatumika kwa ajili ya kuongeza tija katika uchumi wetu, kwa maana ya mapato ambayo tutayapata pale, lakini kupata watalii wale ambao ni wa hadhi ya juu sana.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi wa Heshimu Bahari anaeleza namna walivyotumia fursa ya kuwekeza katika visiwa hivi.
Malengo makubwa, tunaona kuna fursa katika uwekezaji wa visiwa na mazingira mazima yanayozunguka visiwa. Kwa sisi kama mradi na serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania bara tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba uwekezaji ambao unafanyika kwenye visiwa unalenga vile vile kuhifadhi mazingira. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo kutakuwa na faida kwa watu wote ambao wanahusika, faida kwa serikali, faida kwa wanajamii, faida kwa mwekezaji. Unapowekeza na unaposimamia mazingira ni win-win 100% benefit.
Mimi ni Musa Matias, hii ni BTW.